Yafaa kuwe utofauti ya Mkristo. Nasema mimi ni mtoto wa Kristo, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nimeokoka. Anaangalia anaona ni tofauti kabisa. Ukiwa kazini wanaona wewe ni tofauti na wao, ukiwa sokoni wewe ni tofauti, ukiwa shule wewe ni tofauti. Ukimwambia Kristo atamuitika kwa sababu anaona wewe ni tofauti. Mungu atusaidie sana. Wale ambao sauti kaniambia hivi, wale ambao wanaona haya ama aibu ya kunishuhudia, na mimi nitaona haya kuwashuhudia mbele ya Baba. Mnajua ya kwamba Baba Bwana Yesu Kristo atatupeleka mbele ya Baba. Anatubeba sisi mabibi harusi. Anasema Baba, huyu ndiye bibi harusi ambaye nimemuoa kwa bei kali ya damu yangu. Atatupeleka kutuwakilisha mbele ya Mungu. Wafaransa wanasema kutupresente, sijui English. Ataenda kutu yes, mbele za Mungu. Sasa wewe ambaye umeona aibu, Biblia imesema kwamba naye ataona aibu. Tusome kwa sababu ni neno linapewa mavesi ya kushindikiza hizi picha, kwa sababu nabii mkuu ni Biblia. Mungu akiwa ananipatia vesi. Soma haraka Mathayo 10:32 hadi 33. 10:32 33. Wale ambao wanaona aibu kushuhudia Kristo. Tuende. Mpendwa, usisinzie, ninakusihi. Ninakusihi usisinzie. Unifuate vizuri. Soma na
Mathayo 10.
10:32 hadi 33.
Biblia inasema hivi: basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu,
Yes. Kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu.
nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye.
Nami nitamkiri mbele ya Baba yangu.
Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya Baba,
Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu.
Amena. Umesikia Biblia? Bwana Yesu huyu sasa. Huyu ni Bwana Yesu anasema, wewe ambaye unaona aibu, unasikia haya kumshuhudia Kristo. Kushuhudia Kristo unafikiri ni kuhubiri tu? Hapana. Hata tabia, matendo, mavazi, hata mavazi. Haya mavazi tunayoyavaa yanatushuhudia kwamba tuko wa Kristo. Ulikuwa mnajua hivyo? Hata mavazi. Sisi tunataka kuiga mavazi ya dunia, watu wa kidunia ndio tunataka tuige, tuwe tu mavazi kwa aibu. Sisi watoto wa Mungu wa mbinguni, yafaa tunavaa vizuri, hata bila kusema tu, wakiona mavazi wanasema yule mama ameokoka, ameokoka. Sauti ikaniambia kuna mavazi inaroga. Wamama ni wachawi bila kujua, mabinti ni wachawi bila kujua, kwa ajili ya mavazi tu. Mavazi zinaroga. Biblia inatuambia hivi, tamaa ya mwanaume iko wapi? Macho. Yaani mwanaume akitizama hivi, tamaa, anatamani kuona tu. Hata kama anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, anaona kuona tu. Sasa kama sisi wamama tunavaa vibaya, sisi tunawaroga wababa. Mungu atusaidie sana. Anasema wewe ambao unaona aibu kumshuhudia Kristo, naye ataona aibu kushuhudia mbele ya Baba. Mungu atusaidie sana. Tuwe watu wa kumshuhudia Kristo mahali pote tulipo, hata kama unaweza kuwa huna neno, lakini matendo ya kwako tu yanamshuhudia Kristo. Unakuta watu wasema, mimi ningetamani kuwa kama yule mama, ningetamani kuwa kama yule baba, na hahubiri, ile matendo tu. Mungu atusaidie sana. Tuwe watu wa kumshuhudia Kristo, kwa sababu ipo siku na sisi Kristo amesema mbele za Baba. Asema naye atatusikilia aibu, ataona aibu, ataona aibu kushuhudia mbele ya Baba. Kama jinsi sisi nasi tulisikiaka aibu kufanya nini? Kumshuhudia. Mungu atusaidie sana. Tusifanane na vingo. Tuwe Wakristo wa kweli kanisani, tuwe Wakristo nje, wapagani tuwe Wakristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo picha ikawa imepita, twende haraka. Picha ya nne. Picha ya nne. Picha ile nikaona watu wengi sasa. Hapo niliona watu. Watu walikuwa wanasimama kwenye mlango. Naona mguu mmoja uko nje, mwingine mguu uko ndani. Yaani hawa wako wanafanya hivi. Wanasukumana, mguu mmoja uko nje, mguu mwingine uko ndani. Mungu atusaidie sana.
Tusomee Mathayo tuone maana yake ile mguu mmoja kwa ile nje, ingine mguu wa ndani. Mathayo 15. Itakusumbua sana kwa sababu wewe ni secretary, unaandika na unasoma. Mungu akusaidie na akuwezeshe. Mathayo 15 na mstari wa 8, tusikie hao watu ambao nimewaona mguu mmoja uko nje na mwingine uko ndani.
Mathayo Mtakatifu 15 mstari wa 8.
Yes. Hapo hapo.
Biblia inasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Soma tena hapo kwenye Mathayo 23:28. 28.
Inasema hivi: vivyo hivyo ninyi nanyi
Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje
kwa nje muonekana na watu kuwa wenye haki,
mnaonekana na watu kuwa ninyi ni wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na uasi.
bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Ile picha ambayo niliona mguu mmoja uko nje mwingine ndani, nikawa nimeambiwa hivi, sauti kaniambia watu wengi wananishuhudia kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wakati mnawatizama ule mguu mmoja ambao uko nje ni moyo, ule mwingine ambao uko ndani ni mwili. Kanisani unamwona kabisa amekaa ametulia, ni Mkristo mzuri, lakini moyo uko mbali. Wanaonekana kuwa ni watakatifu, lakini mimi ninayechunguza mioyo, mioyo yao iko mbali nami. Hawawazi mambo yangu, wanawaza mambo yao tu, wanawaza business, wanawaza maisha. Lakini unapowaona mnaona kama ni watumishi wazuri, Wakristo wazuri, lakini mioyo yao iko mbali nami. Na pale tena wametusomea kwamba wamejaa unafiki, wanaonekana kabisa kwamba ni wenye haki kwa nyuma, lakini ndani wamejaa unafiki. Mungu atusaidie sana tusijae unafiki. Tuwe Wakristo wa kweli, yaani miguu yetu yote iwe kanisani, mguu mmoja usikuwe nje, mwingine ndani. Na pale pale sauti kaniambia hivi, bibi harusi wa leo Mungu wake amekuwa simu. Nikaona sasa mwaile picha mguu mmoja uko nje mwingine ndani, naona watu wako kwenye simu, wanatoka nje, wanaingia, wako busy kabisa, wanatoka wanaingia. Nikasikia sauti na basi, naona yule ndiye amekuwa Mungu wa bibi harusi. Asubuhi alikuwa anaamuka, anapiga magoti, ananishukuru, anaomba. Lakini kwa leo kabla ya kufanya chochote kile, anaangalia kwanza simu. Ni wangapi ambao wameniagizia message WhatsApp ni nini, kwa Facebook kunasema nini? Yaani anapoteza muda kwanza kwenye simu. Akiamka tu ile kupiga magoti na kusema Baba, ninakushukuru, umenisaidia, usiku umepita vizuri. Anakamata kwanza telefoni, simu, anaangalia kwanza kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook, anazunguka, anaweza kufanya saa mbili. Atakuja kushukuru dakika moja ama mbili, lakini masaa mawili kwenye simu. Bibi harusi kwa leo, Mungu wake anakuwa simu. Mungu atusaidie sana hapa wapendwa, hapa EVC tumweke kwanza Mungu mbele, yaani tusimame vizuri ndani ya Mungu, tusiweke simu mbele, tusiweke mambo zetu mbele, tumweke kwanza Mungu wetu mbele, ndipo mambo yetu yatakuwa vizuri. Picha ya bibi harusi hiyo. Mungu atusaidie sana. Picha ya tano, twende haraka, tuko tunamalizia. Picha ya tano ni kama watu wamefungwa kamba, na watu ambao wanapita mbele ni waimbaji. Waimbaji mtanihurumia. Nikaona waimbaji wako mbele wanaruka, lakini wamefungwa nini? Kamba, wamefunga kamba. Sasa unisaidie huyu mama umwamshe, mwambie uamke. Sijui kama iko maono, lakini nafikiria iko maono, akana usingizi. Ujikaze, ufuate shetani asikuibe zamu.
Tunajua kazi zake analeta usingizi kanisani kusudi watoto wa Mungu wasifanye nini? Wasifuate. Jikaze, ukisikia usingizi anakuja na afadhali usimame hata pale pale unasimama ila unafuata ujumbe. Shetani asikuibe nafasi. Kama umesikia nimekusema ni kwa sababu nimeona umesinzia sana. Na nataka nikusaidie tu, nisikuache tu, na mimi niko na kuona kama unasinzia. Nikaona watu wamefungwa makamba. Tena kama zilikuwa hazifanani. Na waimbaji wanaimba. Naona kuna wahubiri kama hivi, mimi niko mbele yenu nafunga. Naona kuna watu wanaomba wanafunga, nasikia sauti inaniambia zile kamba sio kamba hizo unafikiria, ni dhambi. Ni dhambi. Kuna wengi wale wanahubiri na madhambi, unafiki, uchoyo, ubaguzi, uongo, usherati. Lakini haikukatazi kuimba, haikukatazi kuhubiri. Wengine ni wezi wa sehemu ya kumi, fungu la kumi ni wezi. Anafungwa na ile kamba ya wizi wa fungu la kumi. Lakini nafikiri hapa hamna wezi wa fungu la kumi. Wapo? Kuna wezi? Siku ya leo hizo kamba zifunguliwe. Mungu anapokutizama wewe umefunga kamba. Ile kamba kabisa inakufunga tu, lakini unafanya kazi. Unaimba, unahubiri, unafanya kazi, lakini Mungu anapokutizama unaona umefungwa. Mungu atusaidie sana. Nimeona watu wengi wamefungwa makamba. Nikaambiwa hivi, hizo kamba ni dhambi ambazo zimewafunga. Wamefungwa na mambo tofauti, lakini yale mambo yanayowafunga wanafanya nayo kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Soma kwa haraka tumalize. Tusomee Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Tuone ni kamba gani ambazo zimewafunga watu wengi na haziwakatazi kufanya kazi ya Mungu, lakini ni heri zile kamba zikifunguliwe, sababu tunaenda mbinguni. Mbinguni hakutaingia chochote kichafu. Mbinguni hakuna mtu anayefungwa na kamba ya dhambi atakayeingia. Kumbe tusipoteze muda. Karibu soma 5:19.
Galatia 5. Biblia inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Yes. Matendo. Kuna watu wanafanya kazi, wanaitwa wameokoka ni Wakristo, lakini bado wanafungwa na matendo ya mwili. Ndiyo haya napenda kutusomea.
ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
Usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, zile siku ambazo tumezisema.
uchawi,
Uchawi, zile mavazi ambazo tumezisema.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na mambo hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
ya kwamba watu watendao mambo kama hayo.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu atusaidie sana. Utarudi nyumbani mpendwa, usome vizuri, kwa sababu tunaenda haraka. Usome vizuri haya mambo ambayo yamefunga bibi harusi, na sisi tuko tunaenda mbinguni. Biblia imetuambia na watu wanayofanya yale ambayo yakuandikwa Mungu, na watu wanaofanya mambo kama na hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie. Mbinguni hakutaingia chochote kinyonge. Ndio kwa maana kabisa tujichunguze, uangalie, je, niko na fitina? Je, niko na chuki? Je, mimi ni mlevi? Je, unaangalia pole pole, soma pole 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 nyumbani. Kisha wewe uenda mbinguni, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unifungue na hii kamba, ninahitaji kuingia mbinguni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana wapendwa. Basi ya mwisho na tunamaliza. Tumesikia wale ambao wamefungwa na kamba ya kutotoa fungu la kumi. Mtu yeyote ambaye hatoi fungu la kumi anaandikwa katika kitabu cha wezi. Ni mwizi, ni jambazi, mwizi kabisa. Hata unafanya kazi kanisani, hata unaweza simama kama hivi mimi ninasimama hapa mbele, kama mimi ni mwizi wa fungu la kumi, Imeandikwa katika kitabu. Unasikia yule mama Mapendo, hata kama anahudumia, hata kama anahubiri, yule ni mwizi. Mungu atusaidie sana. Na hapo hapo nilikuwa nimesahau.